E-News leo. I told you we got Odi Jambo kutoka Jambo Squad. Jamaa piga story na E-News anasema kwamba kuhusu kundi lao kutofanya vizuri au kuonekana linashuka kimuziki, hapana. Wao wanafanya vizuri kwenye game, but kuna wasanii ambao walijitokeza kana anatoa ngoma nyingi sana, yani zingine hata hazina maana. Umeona? So ndio wameharibu soko la muziki, imesababisha ngoma za Jambo Squad ambazo kwa kizitoa kupotea, mkukosa airtime kulingana na kuwa na ngoma nyingi sana ambazo zimetolewa na baadhi ya wasanii ambao wanapiga back to back, day to day to day to day to day to day, you know man. So hiyo ndio kitu ambacho imesababisha pia amezungumzia kupitia E-News Odi Jambo.
Unajua kwa sababu gani? Sisi Jambo Squad tuna mziki wetu siku zote. Umeona eh? Jambo Squad tuna mziki wetu tofauti na mziki wa mtu mwingine. Angalia wasanii wengi bro. Mamiziki yao wamefanana fanana, wana sound ki Nigeria huko, lakini si Jambo Squad sisi tuna mziki wetu sisi kama sisi. Umenielewa brother yangu? Kwa hiyo mtu unavyoona sijui kama Jambo Squad wamepitwa sijui na wakati hawana swaga. Sisi sio hatuna swaga, sisi tuna swaga afu tuna swaga hadi ng'ombe.
Eh.
Umeelewa? Kwa hiyo Jambo Squad ipo pale pale. Na kitu ambacho kidogo watu wanaona kama Jambo Squad ilikuwa imeleilo ni kwamba Jambo sisi tulikuwa tunaachia ngoma kwa mwaka, tunaachia ngoma hizi mbili.
Eh. Mbili.
Tukiachia litukunyema kimbaombao kanene paka watu kunyema, tuliachia lina bang lina bang miezi 6 hiyo. Ngoma bado lina bang. Tunakuja tunaachia ngoma nyingine mamongo. Umeona tunaugawanyisha mwaka. Umeona, lakini katikati mimi kuna wasanii waliharibu kidogo soko la muziki. Mimi naweza nawaitaga wadudu viwavi. Unajua wadudu viwavi?
Eh.
Wale wa mbirizi wanashambulia mazao nini, wanaleta njaa.
Wakiingia wanashambulia. Mm-mm.
Kwa hiyo wale waliingia wakabadilisha mfumo wa muziki.
Kina nani hao?
Msanii mmoja siwezi nikawataja siwezi nikawataja kwa sababu siwezi nikawataja, huwezi jua leo na kesho kwenye usalama wangu.
Ah, lazima sasa tuambie, tujue tunaelekea wapi. Eh.
Si wasanii kwanza tunawindana sana, hatupendani, hatuna uzalendo.
Eh.
Umeona? Wasanii waliingia wakabadilisha soko la muziki kivipi? Msanii mwanangu kwa mwezi anaachia sijui ngoma 5. Msanii anaachia ngoma 10 kwa mwezi bro. Uta Alikiba akiachia ngoma 5. Sijui nani akaja akasheta akaja akaachia ngoma zake 7. Sijui Odi akaja akaachia ngoma zake 5. Utapiga ngoma nani utaiacha ngoma ipi?
Sawa. Kingine ambacho kinazungumzwa, Jambo Squad wameshuka kwa sababu wameshindwa kujibrand. Mziki ambao mlikuwa mnaofanya nyie hauna tofauti na mziki ambao anafanya Whozu, hamna tofauti na mziki ambao anafanya Baddest, lakini wao wameweza kujibrand. Lakini nyie mnaonekana mmeshindwa kujibrand. Tatizo ni nini?
Kujibrandi sisi tunajibrandi sana. Na kama ni kujibrandi sijui kujibrandi vipi, sijui sasa ndo ufanyaje, sijui upande ndege upige mapicha kwenye ndege maselfie ndo kujibrandi, mimi sijui.
Kisela.
Lakini mimi najua sisi tunajibrandi. Kwanza tunajiheshimu kwa sababu sisi tuna wake, tuna watoto. Sisi ni madingi sisi. Tunajiheshimu. Tunavyoishi na watu mtaani pale, tunaishi na kwanza sisi tunakaga na watu wazima, tukagi na watoto watoto. Tunakaa na vizee vile vinywa kahawa vile ndio sometimes maskani tunakaa navyo vinatupa vinatujaza madini. Na ndio maana hata miziki yetu tunafikiria mbali sana.
Eh.
Umesikia? Lakini sio kujibrand eti niseme eti sijui nimepiga picha oya Julius Nyerere hiyo baba. Oya Kisongo hiyo, hamna, hiyo sio brand. Umesikia? Japokuwa mbanga kama hizo zipo masifa masifa nini ndio muziki unanoga, lakini sisi tuna style yetu ya kuishi. Kwanza sisi Arusha tangia zamani hadi tunachukua tuzo. Sisi ni wasanii wa kundi bora la muziki wa kizazi kipya, tunachukua tuzo sawa zamani, lakini heshima itabaki kuwa heshima.
Zamani, sio? Kwa sasa tunalinda heshima, hatufanyi kazi.
Umeelewa? Yaani tuzo ipo. Yaani ukishakuwa heshima ni heshima tu. Yaani tusingeipataga ndo tungeona da si muziki tumeutumikia, lakini hatunaga hata heshima kwenye huo muziki. Umeelewa? Lakini bro, sisi tuna heshima, tuna tuzo. Umeona bana bro? Kwa hiyo sisi maisha yetu tunavyoishi, hata Jambo Squad inapokuwa na tuzo, sisi ni watu wa peace. Mtaani tunatembea kabisa. Amini. Na tukipanda stejini watu wanakuja, watu kinai, hawatuchoki. Umesikia? Kwa hiyo sisi tuna maisha yetu tunavyoishi mtaani. Na ndio maana mziki wetu na maisha yetu unaendana.
Sio kwamba
Umeelewa? Yaani angalia Disco Malapa, sijui fuatilia Majogo Kichaa, fuatilia Mamongo. Yaani mziki wetu na maisha yetu unaendana. Kwa hiyo sisi ndio maisha yetu hayajawahi kubadilika. Wasanii wengi bro wanategemea makiki na masnare. Msanii sijui afanyaje, sijui anye barabarani, sijui akavua nguo, sijui kafanyaje, sijui kachokoza kapigwa. Ndio haiti. Umeelewa? Lakini sisi hatunaga hizo brother, muziki wetu madini, yani tunatoa idea tofauti tofauti yani.
sio hali ngumu ndio inafanya kwamba nyie mshinde kujibrand.
Hali ngumu gani? Hali ngumu tungeng'aa hivi tungengerengeta. Au nione na ngerengeta mwanangu, na ngerengeta kabisa. Nimevunja kabati, nimeogea shampoo.
Unaniambiaje natia huruma? Sitii huruma mani, yaani maisha yamekubali hapo, sio kinyonge.
Kwa hiyo Jambo Squad hatie huruma.
Haya, hatutii huruma mani. Hatujawahi kutia huruma, yaani haijawahi kukataa, haikatai na haijawahi kukataa kwa wajuba. Hatuna swaga, tuna swaga ng'ombe.
Lakini pia ukiachana na hiyo issue ya wasanii kuharibu soko la muziki, Odi Jambo, kitu kingine ambacho amekizungumzia ni kuhusu wasanii wa Arusha, wasanii wa A-Town kuonekana wanajifungia sana A-Town pekee. So anasema kwamba watoke wasifuate media zilipo. So yeye amesafiri kutoka Arusha kuja Dar es Salaam kufanya tour, kufanya kusambaza goma lake kwenye media tofauti tofauti. Kwa hiyo amewasihi wasanii kutoka pande za A-Town ambao wamezoea kujifungia, ngoma zao zitakuwa zinapigwa masaluni tu, lakini pia kusikiliza mageto wenyewe kwa wenyewe, so inabidi watoke. Is Odi Jambo kwenye E-News.
Lakini ukienda Arusha kuna wasanii wanaiti na ni masuperstar wa Arusha.
Kwa hiyo tuwaite masupastar wa Arusha.
Ila naweza nikasema hivyo pia. Lakini pia mimi ningependa tu kuwashauri ndugu zangu machali wangu wa Arusha. Kuna watu kama wakina Fido, kuna wakina Rick Vato, kuna wakina Chindomani, kuna wakina JCB, kuna wakina Davan Trap. Yaani kuna wasanii kibao, wasanii wa kule, umeona eh? Wale wanapambanaga wanaleta kazi zao huko. Ningependa kuwashauri pia na wasanii wengine wa Arusha. Tufunge safari tuzilete kazi zetu huku. Yaani tulete kazi mjini. Yaani tukubali tukatae. Yaani huku ndo kuna mamedia mengi. Si umeona hata mimi niko hapa najiachia hapa East Africa, umeona? Nimekuja, nimetembea, fata media. Kwa hiyo tuwe tuna nani ya kufuata media. Umeona? Tusiachie tu kazi tukasema ah itaenda bana, itaenda. Haiwezi ikafika mahali brother. Unaambiwa kipambanie kitu chako. Kwa hiyo unapoachia video, unapoachia audio, hakikisha kwamba ukipeleka Arusha itoshi tu. Zidisha hasira, yani njoo tena da, achia mzigo, nenda mahali pengine achia mzigo, tusiwe tusikate tamaa machizi wangu. Unajua tuna haso sana machali wa Arusha yani, afu tunakaa mahali popote. Si unajua tunajua kuishi mahali yoyote, si tunaishi mahali yoyote.
Amuone sasa mnachosha kama madirector kama kina Freeman, mnachosha madirector kama kina Freeman, mnawachosha maproducer kama kina DX kwa sababu wanafanya kazi kubwa sana, na mwisho wa siku nyie mnakuwa ni changamoto katika kupeleka kazi, na wao wanajikuta kwamba ni ma legendary wa siku nyingi ambao wanafanya kazi na mwisho wa siku hawaende. Unashauri nini ma producers, directors wa Arusha?
Producers na napenda kuwashauri kwamba wao pia wanatoa ushauri kwa artist ambao wanakuja kufanya kazi, umeona? Na mimi pia nikiwepo mojawapo natoa ushauri na nimeshaongea. Tupambane, tuzilete kazi zetu sehemu husika. Tunapofanya kazi zetu Arusha, tusiishie kusikiliza saluni sijui ghetto. Inakuwa inamvunja moyo, hata DX anaona da. Lakini tunapoleta kazi zetu huku, wakina Freeman sijui wakina Director H waliofanyaga mamiloko wasingejulikana kama sisi hatujasafiri tukaleta. Yani unapojitangaza wewe kimataifa, umemtangaza na director wako kimataifa, umeona eh? Producer wako kimataifa kina Bob Lim, umeona? Kwa hiyo wasanii wa Arusha tufunge safari, tupambanie kazi yetu, tusiachie sehemu moja. Najua sawa kuna sasa hivi kuna ma social network wanasema sijui wazungu wenyewe, ma YouTube, ma WhatsApp tunatumiana manyimbo. Tusitosheke tu kwenye YouTube channel tukaachia tu. Pia tuzipambanie zipigwe kwenye ma TV zionekane. Yeah.
It's good.